Karibu katika somo la leo. Kwanza nitazungumzia kuhusu vifaa ambavyo mwanafunzi anastahili kuwa navyo wakati wa mtihani. Awe na kalamu ya Bic Blue, kalamu mbili, awe na kalamu ya mate, yaani penseli, awe na raba na awe na rula. Leo tutaangalia mada ya jinsi ya kujibu matumizi ya lugha. Kumbuka na leo nazungumzia karatasi ya pili, kipengele cha tatu ambacho hubeba alama nyingi, yaani alama 40. Kwanza, anza na maswali mepesi. Maswali mepesi ukianza nayo hufanya ubongo wako usichoke haraka. Soma swali mara mbili au zaidi ili kuelewa kitahiniwa. Pigia mstari kutumia kalamu ya mate, yaani kitahiniwa. Ukipigia mstari ili unapojibu usipotoke. Anza kwa herufi kubwa iwapo ni sentensi, kisha weka nukta au kitone mwishoni. Hati iwe nadhifu. Napozungumzia unadhifu wa hati namaanisha hati iwe safi bila kufutafuta, na iwapo utafuta basi tumia mstari mmoja. Epuka makosa ya hijai na sarufi. Makosa ya hijai na sarufi ndiyo makosa gani? Nitakuwa nakueleza katika kipindi kijacho. Mada katika matumizi ya lugha. Nataka tu kukutayarisha ewe mwanafunzi, mada ambazo nitakuwa na kufunza ili uweze kuzielewa vyema, kwa sababu mada hizi ndio uti wa mgongo wa Kiswahili. Kwanza, kuna vijenzi vya neno. Katika mada kuu vijenzi vya neno tunapata mada ndogo sauti za Kiswahili, ambapo swali hili huwa swali la kwanza katika lugha. Mofimu, viambishi. Viambishi kuna vile ambavyo ni maalum: silabi, sauti mwambatano, uainishaji, shada na kiimbo, vitate, vitawe, visawe. Mada kuu ya pili ni aina za maneno: nomino, viwakilishi, vivumishi, vitenzi, vielezi, viunganishi, vihusishi, vihisishi. Viwakilishi vyake, nomino inawakilishwa na herufi na, kiwakilishi herufi wa. Kuna wimbo ambao nimewafunza wanafunzi wangu ili kuweza kupata aina nane za maneno bila kutatizika. Wimbo huu huenda hivi: na, wa, va, ta, e, u, ha, i. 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 Utagundua ya kwamba katika mafunzo yangu hupenda kutumia nyimbo kwa sababu naelewa kwamba wanafunzi hupenda nyimbo, na nyimbo hizi zitaweza kuwakumbusha katika kujibu maswali wakati wa mtihani. Mada ya tatu kuu, upatanisho wa sarufi. Katika mada hii kuna mada ndogo, ngeli za Kiswahili, ukubwa na udogo, umoja na wingi, nyakati na hali au njeo, ukanushaji au uyakinishaji, kinyume au antonimu, uakifishaji, nge, ngeli na ngali, mnyambuliko wa vitenzi au vile vya silabi moja, usemi halisi na usemi wa taarifa, uundaji wa maneno, mwingiliano wa maneno. Mada kuu ya nne.
Sentensi. Katika sentensi tuna aina za sentensi, muundo wa sentensi, uchanganuzi wa sentensi. Katika uchanganuzi wa sentensi tunapata mada tatu ndani ya uchanganuzi wa sentensi. Moja, uchanganuzi wa sentensi kimuundo, tutakuwa tunaangalia matawi, jedwali, mistari, vistari, mishale. Nambari ya pili, uchanganuzi wa sentensi kiuamilifu, tutakuwa tunarejelea kiimbo ya kiima, shamirisho, chagizo. Uchanganuzi wa sentensi kithima, tutakuwa tunaangalia sasa kiimbo, kuna sentensi ulizi, kuna sentensi agizi na sentensi amrishi. Mwisho ni virai na vishazi. Mada hizo zote utakuwa unazipitia kupitia uwasilishaji wangu katika mtandao wa WhatsApp, TikTok, YouTube, Facebook. Mungu akubariki unapojitayarisha kuingia katika mitandao hiyo. Asanteni.